Kwa hiyo wadau hawatojutia kufika hapa.
Yes, wafike tu. Wafike kutana na Marandu, mambo yanakwenda vizuri.
Shemikoi, tuanze hapa kwenye dirisha la usajili. Simba Sport Club mpaka sasa hivi asilimia 80 mpaka 90 mnahusishwa kunasa saini ya aliyekuwa mshambuliaji wa Medeama Jonathan Sowah Mlamba Dume.
Unajua mimi napenda sana waandishi wa habari. Na kuna muda mwingine nawachukia sana waandishi wa habari. Swali lako ulioniuliza na lazimika nikuchukieni waandishi wa habari. Nyinyi ndio mkaa mkawaambia watu Simba haina pesa. Nyinyi ndio mkaa mkawaambia watu Simba haisajili. Nyinyi ndio mkawaambia watu kwamba Mo amesusa hatoi hela. Leo mnasema Simba wanamsajili sijui nani, wanamsajili, mnapata wapi?
Taarifa hizo Shemikoi.
Yawezekana ikawa taarifa, lakini mmepata wapi?
Tuna vyanzo vya habari viko ndani.
Mimi ninachoweza kusema na ninachoweza kuzungumza, wache tupige mtori, nyama tutazikuta chini.
Wacha tupige.
Lakini niwaambie tu wana Simba, wasiwe na hofu, wasiwe na wasiwasi. Usajili upo, umefanyika kwa 90% na operation ya Simba mwaka huu tumeshasema. Usajili wetu, rudisha mataji Msimbazi.
Usajili wetu rudisha mataji Msimbazi.
Rudisha mataji Msimbazi.
Kuna jina linatajwa Pacome Zouzoua na off mic tukazungumzia yule mwenye kipara yule.
Yes.
Watu wakasema mwenye kipara ni nani? Kwa sababu tukimulika Young Africans mwenye kipara ni Pacome. Mikoi.
Niseme tu jambo moja. Siku zote ukaamini una nyumba ya vioo. Baada ya kuamini kuna nyumba ya vioo, ukazaa watoto ndani ya nyumba sio watukutu. Wakawa wanapenda kwenda kuwachokoza majirani, hususan watoto wa majirani. Amini iko siku akirudisha mashambulizi hali itakuwa si shwari.
Ndio kama nyie sasa mmeamua kurudisha mashambulizi.
Sio sisi.
Si ndio nyie?
Tukiamua kurudisha mashambulizi, hali itakuwa si shwari.
Si ndio hao mnarudisha mashambulizi?
Sio, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri Shemikoi.
Sisi kama Simba tunajua dhamana tuliokuwa nayo ndani ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba lazima tuseme ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hatuwezi kusajili ili mradi tu tusajili. Hata kwenye ngumi jamani, kuna ngumi za kwanza zinaitwaje zile? Kabla ya main card.
Watangulizi
Kuna ngumi za utangulizi. Vijana wadogo wadogo wanatangulizwa hivi. Lakini mwisho wa siku main card shughuli inakuja kufanyaje? Inakuja kufanyika. Sasa waacheni vijana watangulize mapambano ya utangulizi. Main card inakuja, nchi inakuja kusimama hii. Sisi dhamira yetu na nia yetu mwakani kuiona Simba inakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan finali. Inawezekana.
mwakani.
Yes. Hatusajili watu sisi kuja kuimba taarabu. Hatusajili watu sisi kuja kuimba kucheza kiduku. Sisi tunasajili watu kuja kuipambania Simba jasho na damu, kuona Simba inapata matokeo mazuri.
Mikoi.
Bila mashaka, bila hofu. Niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza. Usajili wa Simba 99% umekamilika na 99% wachezaji wameshafika Tanzania.
Na hayo majina ndio yanatajwa sasa hivi mara baada ya usajili asilimia 99 kukamilishwa kwa Simba Sport Club. Hayo majina.
Wacheni waendelee kutaja, lakini ukweli upo. Ukweli upo na ukweli utakuja utajulikana.
Na kwenye hayo majina Shemikoi kuna ukweli ndani yake asilimia kadhaa.
Jonathan Sowah nimemsikia amezungumzwa sana katika mitandao ya kijamii. Nikajiuliza, Jonathan Sowah huyu anayezungumzwa ni yule ambaye alikuwa Singida Big Star au kuna mwingine? Nikasema mimi siwezi kuamini mpaka pale ambapo nitakapoona Simba atakapoenda kufanyaje? Kumtangaza. Lakini moja katika wachezaji ambao mimi natamani kuiona wanatumikia Simba ni Jonathan Sowah. Si kwa sababu umbile lake limekaa kimpila mpila. Si kwa sababu rangi yake nyeusi inafanana kama mimi. Sababu moja tu, ni mwanadamu ambaye Mungu amemuumba duniani kwa kuja kufunga.
Ndio sababu yake.
Ni mwanadamu ambaye ana story ndogo ambayo waandishi wa habari kwa mapenzi yenu hamtaki kuyazungumza. Ndio striker ambaye amefanya vizuri kwenye ligi ya NBC kuliko ni striker mwingine yoyote. Ni striker ambaye amecheza mechi chache kuliko striker yoyote, lakini ndio striker ambaye amefunga magoli mengi kwa muda mchache, Jonathan Sowah.
Wengi wanaamini kwamba
Mechi 10, goli 13.
Mmepiga kwenye mshono. Shemikoi mmepiga kwenye mshono.
Sio mimi.
Ni nyie Shemikoi.
Sio mimi. Wala sio sisi. Sisi tunachosema, mimi nazungumzia Jonathan Sowah wa Singida Black Star.
Si alisema baba yake fulani.
Nampa sifa. Guys, usikae katika nyumba ya vioo, una watoto watukutu kwenda kuwachokoza watoto wa mtaani watukutu. Hatari.
Wanasema wangemtaka
Huyu watu wamepita naye.
Tayari. Sasa haka.
Wacha watu njia panda Mikoi.
Nikimwangalia rafiki yangu Jonathan hapa. Ndugu yangu Marandu anafurahi. We Marandu wewe, endelea kusimamia kuuza tairi zako. Simamia kuuza betri zako Marandu. Habari ya Simba achana nao mwaka huu. Simba nyingine, Simba ina raha. Simba inafurahisha. Simba ina uimara mkubwa. Kana kwamba namna ambavyo Marandu Tile Center alivyofanya biashara zake katika maeneo ya Tandamti. Ni mtu imara, yuko vizuri, yuko sawasawa, anauza vitu OG. Wamepita naye.
Shwa.
Wamepita naye wauni.
Watu wametambulisha kocha Mikoi. Umemuona kocha mpya Young Africans?
Uzuri zaidi ni kupeni siri.
Nipe siri baba.
Wakala wa huyu anaonekana macho tu. Yule mama. Wakala wa huyu anaonekana macho tu. Yule mama yule. Unamjua?
Namjua. Au nikutajie Shemikoi?
Nchecheme nchecheme oya. Raha zinakuja. Na tunamhakikishia mama wa taifa hili asiwe na wasiwasi, nchi iko salama katika upande wa michezo, hususan kwenye mechi za kimataifa. Tutakwenda kupambana kwenye jasho na damu kuhakikisha nchi tunaheshimisha. Kama Tandamti leo na Livingstone inaheshimishwa na Marandu, kwa nini sisi Simba tusiende kuheshimisha nchi?
Lazima mkaheshimishe nchi.
Mnatuletea masiala eh? Mnatuchezea. Alafu mmekaa Simba haina hela.
Alisema tajiri kasusa.
Huyu watu wamepita naye. Bwana niwaambie Watanzania, hususan wakifika maeneo ya Livingstone wakitaka tairi zenye ubora, lazima mtafute mtu mmoja anaitwa Marandu Spare Tire, anapatikana katika namba za 077 92 547.
Mikoi, kocha mpya Young Africans. Yanga ni kama hawapoi, wameshusha kocha ambaye ataongoza msimu mpya ligi kuu soka Tanzania bara. Sifa zake zinatajwa ni hatari huyu kocha mpya Mikoi.
Huyu na yule anaondoka, nani ana sifa kubwa?
Anatisha. Huyo aliondoka.
Na huyu anakuja mpya, nani mwenye sifa kubwa?
Huyo ana sifa kubwa kidogo kamzidi yule.
Yaani Yanga sawa sawa na mwanaume mwenye wa Kizalamo mwenye ila.
Yanga, naomba turudie tuweke sawa.
Yanga sawa sawa na mwanaume wa Kizalamo mwenye ila. Mwanaume wa Kizalamo mwenye ila hawezi kukaa na mke mpaka dagaa na hesabu. Yes.
Kwa hiyo
Yanga kama mwanaume wa Kizalamo tu mwenye ila, dagaa na hesabu.
nini unamaanisha?
Klabu gani iliongoza kwenye ligi ya NBC kufukuza makocha? Na ukitaja unapata ofa.
Msimu uliopita mabingwa
Yes. Klabu gani iliongoza kufukuza walimu kwenye nchi?
wa kihistoria.
Sasa bahati nzuri wewe Singano, mimi nakufurahia kitu kimoja tu, ila mimi na wewe tuchelewe kukofishana. Ninachokufurahisha mimi kitu kimoja tu kufurahia. Wewe umesoma na unajua kuongea lugha zote. Unajua kuongea Kifaransa, unajua kuongea Kichina. Tumia lugha ya Kifaransa, mwambie ukocha asije na mabegi mengi.
Naomba turudie hii Mikoi kwamba
Mwambie ukocha Kifaransa, ukimsalimia asubuhi unasema bonjour bonjour, ça va ça va. Na mimi vyombo vipo napiga Kifaransa hiyo.
tumwambie ya kwamba
Mwambieni mabegi yake akae nayo tayari. Yanga sawa sawa na mwanaume wa Kizalamu ambaye anahesabu dagaa. Yes.
unamuona akipewa mkono wa kweli mapema.
Hawezi, afiki.
Afiki
Na mimi nasema kocha uwe Yanga akikaa miezi 6 tu, waje mimi ndawapa masherisheri kule kwangu Mbagala waje kuchukua.
wenyewe wamempa miaka miwili.
Watu wa Yanga wote waje kuvuna masherisheri.
Naomba turudie hii tuweke sawa Mikoi, kwamba
Yanga wakivuna masherisheri. Yes. Masherisheri na hapa waje kuvuna. Yes.
Mikoi, huyu kocha anasema kwamba ataendelea kuwanyanyasa Simba.
Mwache aseme. Kocha mwenye ubora katika ligi ya NBC ni mmoja tu, Fadlu Davids. Ameanza na timu mwanzo, amemaliza na timu. Amepewa wachezaji wapya 13. Simba imekwenda kucheza fainali ya klabu bingwa ya shirikisho barani Afrika. Amepewa wachezaji 13 wapya, technical bench mpya. Simba imekwenda kuchukua nafasi ya pili ya ligi ya NBC. Ligi ya pili, nafasi ya pili yenyewe kwa mizengwe. Watu walivyoona ubaya ubora wanafanya kazi, wakachukua ndege, wakaenda zao kasi, wakanoa. Wakarudi hapa wakaenda Kisutu kufungua kesi ola. Wakaona ubaya ubora ukamatiki, tufanyeje? Watu wakaleje SGR. Mapema asubuhi kacha kacha.
Mikoi, mtu tuongelee uhalisia sasa. Young Africans wao mpaka hivi sasa wameshatambulisha wachezaji na kocha, ni kama huu msimu wanautaka tena. Simba bado kuna ukimya ambao umetawala. Ahmed ukimsikiliza anasema kwamba watakapoanza kuteremsha vyuma basi watauteka mji.
Dar es Salaam Young Africans ana mipango yake na Simba Sports Club ana mipango yake. Unapokwenda kuzungumzia Simba unazungumzia timu ya 5 kwa ubora katika bara Afrika. Unapokwenda kuzungumzia Yanga unazungumzia timu ya 14 katika bara Afrika. Ni watu wawili tofauti, ni watu ambao wana mipango tofauti. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba alitoka hadharani kuambia mipango ya Simba wa Tanzania ikoje. Mmoja akasema mipango yetu ya Simba kuhakikisha mwakani tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Rais wa Yanga katoka hewani kuambia Watanzania mipango ya Yanga mwakani kuhakikisha wanaingia katika ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ni watu wawili tofauti. Kwa wao usajili wao, mitazamo yao ni tofauti na sisi. Mimi naamini ili Yanga iwe imara lazima uiangalie Simba Sports inafanya nini.
Ili Yanga
Ili Yanga
Iwe imara lazima uiangalie Simba Sports inafanya nini.
hapa unamaanisha nini?
Sindano tunabadilisha mfumo wa uendeshaji. Tulimleta mtu mmoja si kutoka South Africa, ndio sio ya kwanza kufanya kazi kwenye nchi hii. Yanga wakaja wakapita naye. Kwa nini Yanga walipita naye? Waliona kwamba Simba hiki kitu ambacho wanakitengeneza wanakwenda kuwa bora kwenye bara nini? La Afrika. Walivyoona mwamba yule mipango haijakaa sawa sawa, wakapita na Juma Kaseja. Wakaona bado, wakapita na Emmanuel Okwi. Wakaona bado, wakapita na Jonas Mkude. Wakaona kumbe tunakosea, wakachukua Ibrahim Ajibu akampa na captain.
Valisha Usinga.
Kala na Usinga.
Yes. Wakaona bado, wakapita na Baleke.
Kona itoshi.
Wakaona itoshi, Clatous Chota Chama pa.
Augustine Okla Magic.
Wakaona yote 9 10 tunahitaji winga mwenye kukimbia. Wakapita na Okla Magic. Pa. Wachezaji 11 wameanza kuchukua goalkeeper. Ndivyo sivyo?
Ndio.
Wakachukua midfield Ibrahim Ajibu. Ndivyo sivyo? Wakaondoka na midfield mwingine Clatous Chota Chama. Wakaondoka na striker Baleke. Wakaondoka winga kulia huko, wakaondoka Okla Magic 11. Na ndio maana nikasema ili uwe bora lazima uangalie nini? Simba. Leo hii kwa taarifa nilizokuwa nazo sijui.
Kwamba zinasemaje?
Mimi nimezisoma kwenye mitandao. Nasikia jamaa wameachana naye mizigo mikubwa anatakiwa kwenda kusaidiwa.
Nani?
Nani?
Clatous Chota. Nasikia amemuondoa na mabegi yake kweli?
Sijui.
Tayari rasmi kwamba Yanga wamempa mkono wa kwaheri.
Nasikia jamaa anafungasha na mabegi mengi hayo tukamsaidie.
Nini umejifunza Mikoi kutoka kwa Young Africans na hiki ambacho anachukua
Hakuna cha kujifunza. TP Mazembe kaja kujifunza kwa Yanga sasa hivi Afrika kwa nafasi ya 18.
TP Mazembe?
Yeye huyu kaja kujifunza kwa Yanga.
Kashuka.
Na waandishi nyinyi mkatamba mkawadanganya watu kidogo kujifunza bwana, njoo ujifunze.
Nenda kwa Young Africans, nenda Jangwani.
Mazembe wakachukua ndege pu wako 18 sasa hivi.
So amejifunza? Ndio kila amejifunza Shemikoi.
She, kuna chakula kimoja kinatumiwa sana na watu wa Tanga kinaitwa mchunga.
Mimi mtu mzuri, mimi nimekaa Tanga na kifahamu vizuri Mikoi.
Kuna mdengereko na Mzalamo kumwambia mchunga mboga akakuelewa? Mdengereko na Mzalamo mwambie chunga mboga atakuelewa? Mchele mpya super kutoka Kisere, nazi kavu kutoka Mkugilo, vinaungwa pamoja mchele nazi, alafu namwambia mboga yake sunga atakuelewa?
Nini unamaanisha?
Hiyo kodi unaificha Shemikoi.
Wamepita naye.
Shemikoi, kwa kocha mpya Young Africans, pengine tunaweza kusema kile ambacho nyinyi mlimwamini Fadlu Davids na kumpa timu, pengine na wenyewe wamejifunza, wameamua kwenda kuchukua kijana zaidi kwa ajili ya project yao. Pengine wanazidi kujifunza vingi kutoka kwenu.
Fadlu Davids ni mwalimu ambaye anatoka South Africa. Sikiliza nikupe somo hapo mwandishi.
Nipe somo.
Kocha mpya wa Yanga anatoka wapi?
Because kama Ufaransa hivi.
Ufaransa.
Asili yake South Africa.
Ila alizaliwa kule Ufaransa.
Yeye ni Mfaransa.
Ndivyo sivyo?
Ndio.
Kwa nini Simba kaenda South Africa na wao wamekwenda South Africa? Wewe unaamini nani anajifunza kwa mwenziwe?
Ndio maana nikakuuliza Shemikoi.
Ngoja tu taratibu, taratibu bwana.
Tuendelee Shemikoi.
Nitakuzingua.
Tuendelee.
Wewe unaongea na mimi akili ziko sawa sawa ujue. Na uziweke akili zako ziwe sawa sawa kama mimi. Nikikuuliza unajibu.
Kwa sababu wewe ukiniuliza mimi najibu.
Tuendelee Shemikoi.
Swali nimekuuliza, nani anajifunza kwa mwenziwe? Kwani kutaja neno Yanga dhambi?
Sina uhakika 100%. Kwa kutaja na kwa ngumu Shemikoi.
Taja tu kwamba Dar es Salaam Young Africans wanajifunza.
Kwa Young Africans.
Wanajifunza kwa Simba Sports. Na hawajifunzi kwa sababu tuna rangi na jeupe, wanajifunza kwa sababu ya ubora wetu. Sisi ni klabu ya kwanza 1993 kucheza fainali ya kombe la nini? La kafu.
Kaka.
Sasa wewe ukiambiwa kwamba wanajifunza kwetu, wewe utaki njoni mjifunze kwa Yanga. Njoni tujifunze tu ya 13. Tu ya 13.
Labda namna ya uongozi.
Sasa yote 9 10 kuna halfback wa katikati, siwatajii jina nani.
10?
Ubora wake kama beti za Buffalo ambazo zinapatikana hapa kwa Marando Center.
Beki ya kati hiyo.
Ana clash juu, chini ana devela. Kulia anakwenda naye, kushoto anakwenda naye. Ubora kama beti zinaitwa Buffalo zinapatikana hapo kwa Marando Center, maeneo ya Livingstone na Mkunguni. Wewe mpigie tu Marando, mwambie 0767 79 25 47. Na ukimpata kiti kia roho, Marando wewe ndo mimi. Unasemaje? Nataka zile beti zenye uimara kama ile beki wa Simba, atakwambia Buffalo zipo njoo.
Mikoi tumezungumza mengi sana ya kimichezo, lakini pia tumezungumza kwa namna ambavyo tumechagiza. Kama una neno moja la mwisho malizia tufunge mjadala.
Moja, kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri mnaifanya. Lakini ya pili niwatoe hofu sana wana Simba. Kamati ya usajili inafanya kazi. Inafanya kazi nzuri. Wanafanya kazi bora. Wanafanya kazi iliyotukuka. Wanafanya kazi ambayo kuhakikisha wana Simba mwakani furaha yetu inafanyaje? Inarejea. Wameleta watu kuja kufanya kazi. Watu wenye ubora mkubwa, watu ambao mimi naamini kwa namna ambavyo nimefuatilia kwa umakini, Simba mwakani inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tuunge mkono management ya Simba, tuunge mkono kamati ya usajili ya Simba, tuwape wa support kubwa. Niseme jambo moja ambalo halijawahi kusemwa na mshabiki wote duniani, haijawahi kuzungumzwa na kiongozi wote duniani, hususan niwaombe mashabiki wa Simba ambao mara nyingi tunapata maumivu na machungu. Kuna sehemu mashabiki tunakosea. Usajili wa wachezaji wetu wakitajwa, tukiwajua, twendeni kwa bibi zetu tukawalinde.
Kwamba
Twendeni kwa bibi zetu tukawalinde.
usajili mpya.
Twendeni kwa mababu zetu tukawalinde. Yanga wachawi.
Naomba tuliweke hili sawa.
Yanga wachawi.
Naomba tulirudie hili sawa.
Wachawi Yanga.
Yanga
Wachawi.
Wanamerogea wachezaji wenu wapya.
Yes.
sio quality.
Quality na mchezaji gani quality? Nani quality?
Quality ndogo labda.
Uwezo ukawa na wachezaji unasema quality, tunacheza ligi ya NBC na kwisha, huna mfungaji bora.
Mimikoi.
Huwezi ukasema una wachezaji quality ligi na kwisha, huna kipa bora. Huwezi unasema una quality na kwisha, huna kocha bora. Quality tunayo sisi. Shida iliyokuwepo wenzetu wanasaga sana.
Mikoi wachezaji.
Lakini mwaka huu kama tunataka kweli furaha, wakitajwa na sisi tunakwenda kwa babu, tunakwenda kwa bibi na sisi tunakwenda kuloga.
Mikoi, kwa hiyo nyinyi kama mashabiki mmeianza hiyo project kwa namna ambavyo kila mkiangalia wachezaji wakisajiliwa hamfurahishwi na performance ambayo anaitoa.
Na kunyunyiza.
Kwa hiyo mmeona kwamba kuna
Hakuna mchezaji wa Simba anakuja nchi hii asiyo na performance nzuri. Ila sisi mashabiki na wanachama tunaamini kila jambo lifanywe na uongozi, majambo mengine tufanye wenyewe.
mmeandaa kamati.
She, niwaambie Yanga wachawi. Haki ya Mungu wanaloga.
Yanga
Wachawi wanaloga.
Mimi Mikoi bwana umetumia neno kali sana.
Shemikoi.
Nakwambia hivi, Mungu aliumba mbingu na ardhi ananisikia kama wao wanaloga mwaka huu. Namwambia ndugu yangu Juma, Tairi Center inapatikana hapa, na si mwaka huu tukaloge.
Kwa hiyo ina maana so akitambulishwa tu, Kante akitambulishwa mapema.
Tunakwenda kwa bibi na siku kalia ndimu tunawalinda wewe.
Nenda kufunga.
Kama ndio wao kweli wanakuja?
So Kante.
Kama ndio wanakuja?
Mapema.
Tunakwenda kwa bibi na siku loga kwenda kuwalinda. Mungu ameshasema kuna aya mbili. Mungu anasema kul a'udhu birabbin nas, Maliki nas. Kuna aya moja anasema pale ndani yake, anasema wa min sharri wasiwasi lahannas. Nenda katafsiri maana yake nini?
Na huku anasema
Mungu anasema unilinde na watu washari wanaotembea nini? Usiku wa kiza. Watu aina gani hao? Yanga hao.
Ndio hao.
tofauti sana kwa Mikoi Kisugu hii leo. Kubwa zaidi tunakutana naye station, lakini leo hii tumemkuta sehemu nyingine tofauti. Mikoi, kulikoni?
Yes. Safi, yote pilika pilika za maisha. Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumeamka salama. Lakini kama nilivyosema, mara nyingi mnapenda sana kunikuta station, lakini leo niko tofauti. Niko mtaa wa Livingstone na Tandamti hapa kwa Juma Mwagamaji. Juma Mwagamaji ni mmoja wa mashabiki wa klabu ya Simba ambaye ana historia kubwa ndani ya Simba Sports. Huwa anaipenda Simba, lakini ana sifa moja ambayo anayo. Sijui kama nzuri au mbaya, atajua mwenyewe, hajawahi kuvaa jezi. Lakini moja aliahidi kuzungumza na aliahidi kusema yuko tayari kuvaa jezi, lakini kuna mchezaji mmoja anampenda sana. Anasema huyu mchezaji pinde ndapo itakapotokea siku akaja Simba Sports, ndio siku ya kwanza ambayo yeye atakavaa jezi ya Simba. Lakini kodi siwezi kuwapa. Kwa hiyo nimefika hapa, tumezoea kumuita Juma Mwaga Maji. Lakini kwa jina lingine anaitwa Juma Tairi. Juma Tairi Center. Huyu mwamba anapatikana katika mitaa hii ya Tandamti na Livingstone. Anahakikisha kwamba wenye magari wanaendelea kuwa salama, wanaendelea kujidai na kuenjoy. Mmoja anajishughulisha na kazi kubwa na shughuli kubwa ya kuuza tairi, ambao tairi zake za kisasa, tairi zimekuwa bora, tairi na nguvu za ajabu. Kuna muda mwingine naweza nikafanyisha baadhi ya wachezaji sifa zao zinaweza zikafanana na hizi tairi ambazo Juma Center tairi zinapatikana hapa.
Mikoi.
Yes, yes.
Yani ubora wa tairi unaweza ukamfananisha na mchezaji?
Yes, yes. Yes, yes, inawezekana. Ni ubora. Lazima tuzungumze ukweli, lazima tuambizane, si ndio? Lazima tuambie Watanzania ni kweli kwamba tunajaribu kupenda, lakini cha kwanza lazima tuangalie afya zetu, tunaendelea kuwa bora, tunaendelea kujilinda. Tunajilindaje aliyakuwa na sisi kila siku tunapanda magari. Moja ya kujilinda kuhakikisha kwamba tunapanda magari, tunapanda magari ambayo yenye matairi bora, matairi ya kisasa, matairi OG. Juma Center anapatikana hapa, ukimtafuta kwa 0786 76 70 61, unampigia unamwambia Juma, nataka tairi ambayo inafanana na Soa. Soa eh?
Tairi linafanana?
Yani umemtaja mchezaji Jonathan Sowah unamfananisha na yani
Mwamba mmoja hivi Soa anavaa kabisa na tairi ambazo zinapatikana hapa maeneo ya Tandamti kwa Juma Center. Sifa ya Soa alikuja kipindi cha usajili dirisha dogo. Soa, lakini namzungumzia yule mchezaji ambaye Singida Big Star. Tuelewane vizuri hapa.
Ndio yule.
si Jonathan?
Yes, yes.
Jonathan Sowah? Yeah.
Mechi 10 goli 13. Hii namna ambavyo Soa anaonyesha ubora wake. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ubora wa Soa na ufananishe na ubora ambao tairi zinazopatikana kwa Juma Center.
Ndio bora wa Soa.
Yes.
Quality.
Quality yake. Lakini yote tisa betri zinapatikana hapa safi, ambazo naamini ukishazitumia kwenye gari yako huwezi tena ukasukuma. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania, hususan watu wa football na Tanzania kwa ujumla, wafike maeneo ya Tandamti hapa. Basi namba za simu niwatajia, wakimkosa zile za kwanza basi wapige 0744 60 55 55. Ukiita tu Juma Mwaga Maji, size 15, 16, size zote zinapatikana. Yes.
Tumezungumzia kuhusiana na wachezaji, lakini pia ukafananisha na ubora kwa namna ambavyo bidhaa zinapatikana hapa. Mikoi, kumekuwa kuna taarifa kuhusiana na wachezaji wengi sana wa Simba. Kumekuwa na yule mwingine Kante, kiungo huyo wa Simba. Tunajua kazi ya kiungo ni kukata umeme, na tukazungumzia ubora matairi ambayo yanapatikana hapa. Kuna uhusiano gani kati ya Kante na ubora wenyewe pia wa matairi ambao umeyazungumzia hapa?
Uhusiano upo, ubora unabaki kwa ubora, hilo halina wasiwasi wote. Ubora upo na unaendelea kufanyaje? Kuwepo. Kwa hiyo unavyoenda kumfanyisha Kante ubora wake na hizi tairi ambazo ziko hapa zinapatikana kwa ubora zaidi. Lakini pia ukifika hapa kuna mwamba mmoja huyo asikiki sana, atambi sana, lakini yuko vizuri, yuko sawa sawa. Ukifika Livingstone hapa, ukifika katika hili duka, muulizie huyu anaitwa Marandu Tairi Center. Yes. Mwamba mmoja hatari, anauza matairi ya kisasa na matairi bora. Kwa hiyo ukifika hapa usipate shida. 07792547.
Nimeeleweka? Nirudie.
Rudia tena watu wakuelewe vizuri.
Kazia kidogo.
06 79 25 47. Unampata Marandu, unapata tairi safi, unapata betri zilizokuwa bora, ni betri za kisasa kabisa.
Mikoi, unawaambia nini sasa wadau kwa namna ambavyo wanatutazama leo hii? Tumezungumzia usajili hapa wa Kante, lakini pia Jonathan Sowah. Tunazungumzia kwenye usajili kuna kufeli na kufaulu, lakini pia kwenye bidhaa kuna namna ambavyo watu wengine wanapigwa, bidhaa zinakuwa ni tofauti sana. Mtu anaenda kununua leo, lakini pia utakuta kesho anarudi kwa namna ambavyo uquality lakini pia ubora unakuwa ni mchache sana. Unaambia nini wadau kwa namna ambavyo wakifika hapa hawatojutia kufika hapa, lakini pia kwa namna ambavyo quality na bidhaa tu ambazo tumezizungumzia hapa?
Marandu Tile Center ni watu ambao wanauza vifaa OG. Tandamti na Livingstone ukauliza unawapata. Kwa hiyo hapa tunazungumzia ubora. Yawezekana ukaona sehemu nyingi zinauzwa tairi, lakini tairi za ubora unaweza kupata Marandu Tile Center. Kama nilivyosema namba zake 0679 92 54 7. Kwa hiyo ubora unapatikana hapa.